Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza, huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi sina chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja. Mimi nimekuja hapa leo Mumias East kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jamii yangu nyumbani, kutoa shukurani kwa watu ya Mumias East kwa ile heshima huyu kijana alinipea kukataa kunidhulumu. Mimi nataka niseme asante. Na nimeenda leo kwa mamake mzazi kusema asante. Nikamwambia mama Salasya, mama, nasema asante kwa kuzaa kijana na kumlea na njia nzuri, kwa sababu kijana huyu anasimama kwa haki. Mimi leo nikiwa hapa nataka kuomba, huyu kijana siasa yake imepita Mumias East. Huyu kijana ni kiongozi wa taifa la Kenya. Mimi nataka kuomba nikiwa hapa, mkubali munipatie huyu kijana, nitembee na yeye Kenya, nimulee vizuri, awe kiongozi katika taifa la Kenya. Mumenipatia huyu kijana, mtamchunga hapa nyumbani, mtamchunga. Mimi mkinipatia ruhusa nitatembea na yeye katika pwani, katika Ukambani, katika mlima, kwa Wamasai. Nataka Wakenya wajue Salasya ni nani. Na mimi naomba mchunge hapa nyumbani. Hata msipomuona mjue tunatafuta uongozi wa mbele kama kiongozi wa kitaifa. Mmenipatia Salasya, nitembee na yeye, mtamkinga hapa nyumbani. Wangapi wanasema nitembee na Salasya? Na kwa sababu huyu William Ruto anasema ati mimi ni mkabila, mimi nalea kijana anaitwa John Methu, huyo seneta wa Nyandarua, namlea akuwe kiongozi. Nataka ndio ajue mimi si mkabila, munipatie nafasi pia nimlee hii kijana akuwe kiongozi wa Kenya. Mumenipatia? Sasa wewe Salasya, nimeona umejenga nyumba mzuri. Tukiondoka na wewe, kwa sababu tutaenda Kenya, nataka upange vile hawa wakija nyumbani watakuta mama ya kupikia hao chai, si ndio? Salasya aoe asioe? Kijana aoe asioe? Aoe asioe? Si warembo wako? Sasa wewe Salasya, wewe utafute bibi mzuri, na ukitafuta hapa Kakamega ukikosa, ukuje pale Nyeri nikupatie Wanjiru ama Wanjiku. Aoe hapa. Aoe hapa. Asante sana. Thank you. Kuna huyu kijana anaitwa Kilio Malala. Ako wapi Kilio Malala? Huyu kijana anaitwa Kilio Malala ni deputy wangu. Nimemwambia rudi hapa nyumbani, aunganishe mawaya, atafute kiti ya gavana. Ikifika mwezi wa Disemba, mkitengeneza mambo yake arudi tutembee na yeye Kenya. Mtaunga Kilio Malala mkono akuwe gavana wa Kakamega. Wangapi wanapitisha Kilio Malala akuwe gavana, akuwe gavana? Uko na kizungu kali, utusaidie. Twende tukutane na hii mtu tumuulize mambo ya wananchi iko wapi? Nikasema mimi nilipata deputy president, wewe ulipata prime cabinet, wewe ulipata speaker, lakini watu wetu hawana chochote. Musalia akaniambia, Omwami, mimi unajua nimeumia sana. Hiyo maneno ananiambia hapana. Wacha mimi nichunge hii kazi, tukiwa na mama Tesi tunaweza pata matatizo. Nikamwambia Omwami, lakini Waluhya hawana chochote, wewe umepata yako. Akasema inafika pahali unafikiria mambo yako kwa sababu mimi niko na bibi na watoto. Nikauliza Weta, Weta akasema wewe Riggy G, hii mtu ni mkali. Hii Kasongo hii.
Mimi naweza leta hii maneno anitoe speaker. Na hii kiti si mbaya. Mimi natembea na ndege nini marupurupu. Weta akaniambia hiyo maneno mimi siwe. Mimi ndio nikaenda kwa Kasongo. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia Kasongo, ulidanganya watu ya mlima. Barabara ya Mau Mau ulisema utamaliza, hujamaliza, nataka umalize. Mambo ya maji ulisema utalete, nataka. Wewe ulisema pesa ya deni ya kahawa utaleta bilioni 7, lete. Nikamwakia Kasongo. Ndio akaanza kunipangia. Akasema hii mtu vile anaitisha mambo ya watu yao, akikaa kwa hii serikali ataharibu Weta na Musalia. Na atawaambukiza hii ugonjwa ya kutetea wananchi. So dawa nifukuze hii Riggy G. Akaita Weta. Akamwambia Weta, si wewe ndio speaker? Si nikupatia hii kiti? Unafikiri nilikuwa nakupatia nini? Wewe panga jama hii Riggy G aende nyumbani. Kwa sababu atachafua. Akienda kuongea mambo kwa Waluhya vile anaongea, ataharibu hii Waluhya kichwa. Kwa sababu ameanza kuitishia hao mambo mingi. Na hii serikali tulitaka kwanza tujipange sisi wenyewe. Mimi ni rais, wewe ni speaker, wewe ni prime cabinet. Hii maneno Riggy G analeta ni ya nini? Sisi tukule kwanza, alafu wengine watakula baada. Ndio Weta akanipangia jama bila nitafuku. Mimi nilifukuzwa kwa kutetea nyinyi. Nilitaka hii agreement ya Waluhya iheshimike kwa sababu iliandikwa mchana. Si ndio? Sasa mimi akanitoa akaweka mtu anaitwa Soprano. Ni mtu ya Yesa. Sasa anaitwa, naambiwa nikisema mnasema Yesa. Wewe Soprano, kuja hapa. Hii watoto ya Gen Z wananisumbua. Wananichora picha. Wananiweka kwa jeneza. Soprano, panga hiyo vijana wakamatwe, watekwe nyara, wengine piga risasi. Soprano anasema ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Sasa para nimefukuza Kasongo mlimani. Alikuja pahali kwa matanga, mliona? Akanikuta. Nikamwambia Kasongo, hakuna boma haina mzee. Hii boma ya mlima ni ya Riggy G. Ukiwa hapa wewe ni mgeni. Usilete kiherehere. Usilete madharau. Uketi hapo chini. Nikapatiwa microphone. Nikamwangalia. Nikajua hii mtu nimetafuta yeye siku mingi. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Wewe ni muongo. Na wewe ni muuaji. Nikamsomea dakika 28. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Niko na kijana yangu anakaa kama Salasya. Anaitwa John Methu. Akaamuka. Nikamwambia Methu, onana na hii mtu. Hiyo kijana ni ya miaka 34. Ni rika hii ya Salasya. Akamwangalia Kasongo. Akamwambia wewe ni muongo. Ulitudanganya hii na hii na hatutaki mambo yako. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Shianda mnaheshimu Kasongo, lakini ama nyinyi mnaogopa Kasongo?